Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wadaku wa Bongo
Wa Tanzania. Into the Bongo Land.
Wadaku wa Bongo bwana, baada ya kuona Tanasha Donna Oketch kaweza kuachia video ambayo inamuonesha kikatika kinomanoma ngoma au wimbo wa Nandy ambao amemshirikisha Koffi Olomide, kitu kinachoitwa nani?
Leo leo.
Leo leo, au sio? Wadaku wa Bongo bwana wakaja na mambo yao na kudondosha kila mmoja komenti lake, komenti yake.
Kweli. Yep.
So wacha tuwasogezee kama ifuatavyo. Huyu hapa amekuja na kuposti na kusema kwamba say something nice tu kwa Tanasha Donna Oketch. Huyu hapa akaja akasema wabongo, ila mnaweza pea mtu stress kinoma. Tuacheni kwamba tuacheni Mkenya wetu bwana na mauno zake, kwamba wabongo anaweza akampa mtu stress kinoma yani.
Mpaka changanyikiwa.
Kwa wamemfanya mpaka Tanasha sasa hivi amefanya mazoezi mpaka kiuno kimekuwa laini.
Ameanza kucheza sasa hivi, anafanya zoezi.
Kwa sababu kwamba unaweza sema Yondo sister.
Okay. Hata na mambo.
Yondo sister labda ile suruali.
Ile swala Ruth Odhiambo kahusika kwenye mkumvalisha.
Wewe mwingine hasa kwamba kachachuka anajitahidi kweli kweli kutu prove wrong kwamba yeye hana kiuno kigumu.
Kumbe Anajitahidi, anaendelea kila siku yeye anajua kucheza.
Tumekubali.
Unakumbuka na ile video ile ambayo alikuwa anacheza, si alikuwa ni barabarani, si ni wapi, alikuwa zamani sana kabisa, siku za nyuma alikuwa anakata mtoto, anajua kucheza yule.
Ya, huyu mwingine anasema kwamba atachemka mwenyewe, sisi ndio mawifi wa Tanzania. Hapo mbele sasa sijui kajaza nini jamani.
Jamani, watu wanaangalia.
Huyu mwingine anasema kwamba huyo binti anahekaheka kwa sababu kwamba kucheza hivyo kila mtu anaweza. Tunataka ainame 90 engo degree. Anasema kiuno na miguu tuone kama kaiva.
Asimame, ainame 90 engo.
Ainame 90 engo degree.
Nyuzi 90 yani.
Nyuzi 90 yani.
Alafu acheze.
Alafu acheze tuone kama kweli kaiva.
Okay.
Kwamba kucheza hivyo kila mmoja.
Anaweza.
Mwingine anasema kwamba mbona kiuno kigumu hivyo jamani? Mwingine anasema kwamba kimekatika center bolt. Center bolt. Mwingine anasema kwamba jipige kifua, sema mimi mchawi. Kama umekikataa kiuno cha Tanasha, jipige kifua useme mimi na nimeiva.
Basi jipige kifua, sema mimi ni mchawi na nimeiva.
Sasa kwamba vichambo vya wabongo huwa vinasaidia sana. Huyu akaja akasema kweli.
Watu wana improve maisha. Unajua kuna watu wabongo wanawachanaga watu mpaka unaweza kusema ila kweli eti, ila hapo nakosea, hapa nijirekebishe. Kwa hiyo huenda alichambwa naye asema, ila kweli eti inabidi nifanye zoezi. Hata kama alikuwa anajua sana kucheza, lakini akabidi aanze kufanya mazoezi kulainisha nyonga zaidi, kwa sababu yeye ni mwanamuziki pia.
Mengine. Huyu mwingine anasema kwamba kiuno sasa hivi kinaenda kama kukubali hivi.
Imeanza kunyoka.
Huyu mwingine anasema kwamba huyo wa nyuma alikuwa anaangalia mauno mpaka akasahau kama naye anaonekana kwenye video jamani. Kwa sasa kwamba noma sana. Kwa sasa kwamba shida ya wabongo tunakumbuka kule kidimbwi tu. Yaani hata ufanyeje.
Anakumbuka siku ile alipokuwa
Kwamba shida ya wabongo si tunakumbukaga kule kidimbwi tu.
na Mondi.
Kwa maana yake hata Tanasha akicheza vipi, wao mawazo yao wanawapeleka kidimbwi kule.
Wanakumbuka tu siku ile kwamba alichezaje. Kwa hiyo manake hata jitahidi kivipi, asema da, watu wanachukua kama vile asili anafanya mazoezi ili kutuprove sisi kwamba mlikuwa mnaona ni vile mnafikiria ni vibaya, sio sahihi.
Huyu hapa anasema kwamba nguvu unazotumia ni za kulima. Tell her to relax.
Kwa maana anatumia nguvu nyingi sana kwenye kucheza. Kwa hiyo inabidi unacheza umerelax.
Yani kwamba hizo nguvu anazotumia ni za kulima.
Okay.
Kwa mwambia relax. Kwa sababu kwamba kabisa anatumia nguvu nyingi sana huyo mdada. Mimi naona kama anakipeleka chenyewe.
No, kawaida tu watu, lakini watu si unajua fikra. Kila mtu anafikiria kivyake kwamba huyu anatumia nguvu nyingi sana kuendesha kiuno chake kuzunguka.
Huyu hapa anasema kwamba mimi naona kama anapoteza muda wake tu. Kwa sababu kwamba mauno ya uzazi hayo. Kwa sababu kwamba vichambo vinasaidiaga sana. Eti vichambo vinasaidiaga sana.
Mpaka leo hii kanyoka. Mtoto anakata mauno.
Hapa akisema kwamba tumchambe tena jamani ili aongeze juhudi. Huyu mwingine anasema kwamba bwana ili achangamke zaidi. Huyu mwingine anasema kwamba ash. Kwa sababu kwamba T kama T.
Tunakupenda sana. Kwa sasa kwamba adorable. Kwa sasa kwamba huko mbele katuna nini tena jamani? Kwa sasa kwamba hatimaye kimelainika bwana. Kwa sasa kwamba chuno cha Donna ni fire. Kwa sasa kwamba Maidona nakupenda sana. Kwa sasa kwamba hapana, sio kiuno chake, wameunganisha na cha Ramira.
Ramira ndo nani tena?
Huyu anasema kwamba sio kiuno chake, sio kiuno chake peke yake.
Chalamila.
Ila wameunganisha na cha Chalamila.
Okay. Leisi.
Huyu ndo Leisi.
Chalamila.
Ndo ametaka Chalamila.
Si ndo jina lake anaitwa Rehema Chalamila.
Rehema Chalamila. Okay, umeweza kwamba nyonga ya kuitaka dudu ya monde.
Jamani, watu na mambo jamani, asubuhi asubuhi Jumatatu jamani.
Sasa kwamba hii ndo uno sasa la Ichibaba. Kwa sasa kwamba huyu ni Tanasha Donna Oketch au ni Donna Kashata.
Donna Kashata tena.
Sasa kwamba unavyojikakamua Tanasha, kwa sasa kwamba mazoezi yamekusaidia sana. Kwa sasa kwamba sasa unanata na biti safi.
Natembea na biti.
Sasa kwamba anajitahidi sana huyu mrembo. Kwa sasa kwamba sema mbona katuna tuna sana hapo mbele. Kwa sasa kwamba we hapana chezea Donna bwana. Kwa sasa kwamba tangia ajue kunyonga basi anawasumbua kweli kweli wajaluo wenzie.
Kwamba anajua kucheza.
Yani
Jamani, watu wana mambo.
amejua kunyonga.
Kwa sasa hivi anakuwa anawalingishia kwamba si mimi ni mtaalamu wa kucheza, msinichukue kipoa.
Sasa kwamba kumbe alikuwa na stress zake tu ndo zilizomsababisha mpaka akashindwa kucheza. Kwa sababu kwamba anakuambia mambo ya bedi ni ya wachache sana. Unaweza hapa bado unakuwa keregita. Anasema Mufsi amejitibu.
Amejitibu sijui.
Sasa maana gani mimi? Kwamba nakwambia mambo ya beds ni ya wachache sana.
Kwamba
Unaweza hapa bado unakuwa keragita. Keragita maana gani?
sijajua, lakini mimi nahisi anachomaanisha kwamba unaweza ukawa unacheza muziki lakini mambo ya room ukashindwa.
Aga vitu tofauti.
Ya vitu vile tofauti kabisa.
Kucheza huku huko na mwamba kifuani.
Ni changamoto sana. Kweli.
Wanawake hapo wanangatangata sana pale mito, hawezi kabisa.
Kweli.
Kwa sababu kwamba namna maelezo humo kingumu kama kiuno cha kuchagua. Hiki Kiswahili. Namna maelezo humo kingumu kama kiuno cha kuchagua.
Hamna maelezo humo sijui.
Kwa sababu kwamba tunaomba apake grisi tafadhali, maana kiuno ni kigumu kweli kweli.
Aongeze juhudi.
Akakuta huyu anayesema hivi yeye ndo kiuno chake yani zero kabisa, anatikisa mgongo.
Ndo hawezi kabisa ukimwona live mpaka unasema sasa wewe kweli ndio uko unamponda yule mdada yule wewe jamani. Mbona hivyo lakini?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.